Naam, tutamshukuru Mungu daima na siku zote. Kikubwa tunachoshukuru ni kupata pumzi na kuendelea kuwepo katika ulimwengu wa dunia. King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, niite Dr. Kapilima, Kapilima Wizard. Leo nawaleteni somo kubwa sana na lenye faida katika maisha ya binadamu. Ni jinsi gani utaweza kuusafisha mwili wako. Ungana nami Dr. Kapilima, mtaalamu wa miti asili Tanzania, niite Kapilima Wizard. Na ukihitaji kunifollow Instagram nitafute kama Kapilima Wizard, Dr. Kapilima au Khalid Kapilima, lakini Twitter kule ni follow kama Kapilima Wizard. Facebook nitafute kama Khalid Kapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, maarifa yangu, lakini MBUI CHAWAGI, bingwa wa mitishamba. Telegram imo pamoja na WhatsApp nitafute kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59. Gongo la Mboto ndiko ofisi zetu zinakopatikana. Gongo la Mboto mwisho pale karibu na Thomas High School utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Hebu ungana nami uweze kupata manufaa ya somo hili ambalo nataka kulieleza kwako. Kumbuka kwamba hauwezi kufanikiwa jambo lolote kama mwili wako unakuwa ni mchafu, na huwezi ukawa na maisha mazuri kama mwili wako unakuwa mchafu. Weka bweteka tu, lakini jua wapo wenzio ambao wanahangaika, na ndio maana wanakuta watu wanaendesha magari, wanakaa kwenye nyumba nzuri, basi nyuma ya panzia kuna siri zao. Wewe endelea tu kusema ushirikina, uchawi, ubaya, lakini duniani kila mmoja anaishi vile anavyojua. Mbinguni ndiko tutakwenda kujua kwamba tuliwapitia madhuri au mabaya. Na kuoga dawa si ushirikina, kwa sababu mshirikishi Mungu. Baya ile ukafanya kitu fulani ili kumshirikisha Mungu. Sasa kama mwili wako ni mchafu na unataka kuusafisha, huenda zamani ulikuwa ni mtu mwenye mafanikio, maisha mazuri, lakini ukaporomoka. Kumbuka hapo tayari mwili wako umeshaharibiwa na wachawi au majini au mizimu au yale matendo unayoyafanya nayo yapo yanaharibu mwili, kwa sababu kama vile mtu malaya wakutana na kila aina ya mwanamke, majasho unavyochanganya, basi unachukua mikosi na mabaraa ya mtu mwingine na yanaingia kwako, kama ni mwanamke au ni mwanamme. Lakini umekuwa ni mtu ambayo unafanya kazi za kiganga labda, kwa hiyo kila unavyoatibia wagonjwa na wewe mwili wako unachafuka, kwa hiyo unatakiwa uoge. Sasa leo ndio maana nimeamua kuziandaa dawa zangu hizi ambazo zitakuja kukusaidia wewe na kukuweka mwili wako uwe safi. Dawa yetu ya kwanza kabisa ni Sanzi. Utaenda kuitafuta dawa Sanzi, ina rangi ya njano. Dawa hii asili yake ni Usukumani, inapatikana Usukumani. Dawa yetu ya pili inaitwa unga wa shirungu. Dawa hii nayo inatokea kule Usukumani, asili yake nyeupe nyeupe, lakini yenye chenga nyeupe yenye chenga chenga, inaitwa unga wa shirungu. Dawa yetu ya tatu dawa yetu ya tatu utakwenda kutafuta dawa inaitwa Lugola. Utakwenda kuchukua dawa inaitwa Lugola, utachanganya hapo. Utachukua mwosha fedha, achana na mwosha fedha wa pwani ule unaotoka Kigoma ule, unachanganya hapo. Unachukua msulula na unachukua na itarigula. Kumbuka kwamba zipo feki, sasa utakiwa upate ile original yenyewe, itarigula yenyewe na msulula yenyewe. Alafu dawa hizi zote utazichanganya kwa pamoja. Utakuwa unaoga kabla ya jua kuchomoza na utakuwa unaoga ka jua linapokuwa limezama, kwa hiyo alfajiri na saa 1 ya jioni. Na unapooga unanuia mizimu yako, majini yako yakae, yale yaliyochafuka yakae vizuri, nyota yako irudi ikae vizuri. Alafu utakuja kurudisha majibu hapa jinsi gani ulivyoenda kutumia, kwa sababu kuna watu wanaona tunayowafundisha haya ni uongo na ni utapeli. Rahasha, sisi tunafundisha ni kujitolea tu, moyo pia ni sadaka, kwa sababu ninapokufundisha wewe, utapokwenda kununua hivi vitu huji kwangu mimi kukutibia, unakwenda kwa mtu mwingine au umejinunulia au mwenyewe umejisaidia wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi utaposhukuru wewe utapokuwa umefanikiwa, na mimi mafanikio yangu alhamdulillah. Kwa hiyo hii ni faida ya leo na ya kesho. Jamani, mnao tuita matapeli, inshallah Mungu ndo anajua kusudio langu kwako ni nini.
Naomba sana tupeane support, naomba sana tupeane support, kwa sababu support ndio inatutia mioyo ya kuendelea kutafuta masomo zaidi na kuwapa, kwa sababu tunavyopipa moyo sisi tunaweza kwenda kuingia hata misituni tukawaonesha miti ambayo ilivyo, mkaendelea kufurahi. Inshallah, tafuteni hizo dawa, oga kwa yule mwenye kutaka kuusafisha mwili na uwe safi. Basi dawa ni hiyo hapo. Ni King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Kama ni mgeni, basi naomba uweze kusubscribe, lakini kumbuka kama kuna matatizo yoyote ya kitiba, ushauri kuhusu tiba asili, basi nitafute Dr. Kapilima, napatikana Gongo la Mboto.